Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Diamond Platnumz bwana, leo tupo na story yake kupitia Insta story. Ameposti moja ya kitu ambacho huenda kilikuwa kinawachanganya watu bwana. Kuna koti ambalo alikuwa amevaa kwenye ngoma ya Komando, lina rangi nyekundu. So koti hilo bwana ameweka wazi ni koti ambalo alishawahi kulivaa kwenye ngoma ya Tetema. Bana. Kabla ya kufafanua kipi ni kipi, labda tu nikusomee ujumbe ambao ameuandika Diamond kupitia Insta story yake. Bwana ameposti picha kadhaa ambazo zilikuwa zinaonesha kipindi kile yupo kwenye ngoma ya Tetema, lakini pia na picha ambazo zimeonesha akiwa yupo kwenye ngoma ya Komando ambao amefanya by the way na G Nako. So ameandika hivi: nikuibia siri tu kuwa koti nililovaa kwenye ngoma ya Komando ndio koti lile lile ambalo nilivaa zamani kwenye ngoma ya Tetema. Hii inaitwa utunzaji, yaani kuheshimu mali. Kiufupi kutokutumia hela hovyo. Kisha akaweka hashtag pale Komando. Afu akacheka hivi bana. Hiyo ni moja story ambayo inawasumbua watu mitandaoni kutokana na kile ambacho kipo. By the way, tunakumbuka wasanii wetu bwana huwa na kauli zao ambazo wanazitamka mara kadhaa. So hii inakuwa ni kama design fulani hivi, inajirudi tena. Huenda kama hata asingetuambia siku na siku ambazo zilikuwa zinazidi kwenda watu wangegundua tu, kwa sababu watu ni wafuatiliaji bwana, au sio? So hii tunahitaji amejihami, na ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Labda alitaka story itembee kama ambavyo sisi tunaifanya na wewe nakupitishia hapa tunaizungumzia, au ni kweli ni utunzaji wa mali kama ambavyo amesema? Kwa sababu bwana wasanii wengi wanasemaga bwana kwenye masuala ya kuvaa, yani wakivaa wao wamemaliza. Yani hainaga ile sijui kulemba nini, inakuwa kurudia ni kama vile unajishushia hivi. So kama alishatumia kwenye ngoma ya Tetema, imekuwaje tena ameitumia mara ya pili? Kama tunakumbuka bwana, ngoma ya Tetema ilitoka mwaka 2019, ilikuwa Februari 7 ndio rasmi iliwekwa katika mtandao wa YouTube. And by the way ina viewers wengi sana, takriban milioni 77. So ni kitu gani ambacho labda kimefanya mpaka Diamond ameamua kurudia koti hilo hapo? We pia naomba uniambie comment yako, ni kwamba vipi amejichanganya au ni kweli ni utunzaji wa mali na vitu vingine kama hivyo, ili usipoteze pesa katika namna fulani vikiwa unatafuta vitu kama hivyo, labda nguo na vitu vingine. Imekaaje wangwana? Mimi binafsi naona ni fresh tu kwa namna fulani hivi, kwa sababu sio kinyonge. Kama koti ni kali alafu unyamwezi ndo kama hivyo basi unakaa, lakini kauli zao ndo shida zinawaponza. Unajua wasanii wengi sana wanazungumza bwana, eti mimi nikitumia nguo nikivaa kiatu, mtu kama Dogo Janja anasemaga sana hizo kauli zake, yeye akivaaga kitu huwa harudii. Yaani kwa mfano kiatu akikivaa yeye huwa akirudii, na mpaka sasa hivi ana takriban pea 4000 kwenye kabati lake ambazo alishavaaga zipo tu, yani za viatu yeye huwa hatumii. So hii kwa Diamond imekuja imekuwa katika engo gani? Hebu niambie bwana kitu ambacho kimetokea kwa Diamond kurudia koti ambalo alivaa katika ngoma ya Tetema ambayo imetoka mwaka 2019 huko. Kumbuka hii ni 2023, miaka kadhaa imepita hapo, lakini leo amelikumbuka koti lake na amelivaa. Of course limemtoa kinyamwezi, alafu imekuwa kizazi sana. Mimi cha kukuambia tufanye kama una drop comment yako kutokana na hicho ambacho kimetokea, lakini kama bado huja subscribe Manara TV, fanye kama unapita hapo utakometisha sana, lakini pia Instagram tu follow kama Manara TV underscore, ili upate zile updates zote kali. Cha kukusisitiza ni kwamba Manara TV ndio channel pekee ambayo unaweza kupata kila kitu ambacho wewe unakihitaji ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kuanzia michezo, burudani, siasa na kila kitu ambacho unakijua kuhusiana na habari. Bana, mimi sina mambo mengi sana, mtumbadi hapa. Man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. See you until next time. Right.